Karibu mtazamaji wa Medani TV kufahamu machache ambayo yamejiri hii leo katika viwanja vya Las Vegas Mabibo jijini Dar es Salaam, ambapo wakala wa michezo nchini Peak Time Media imewatambulisha rasmi mabondia watakaocheza pambano la Dar Boxing Derby Mwana Ukome, huku baadhi yao wakitaka kuzitwanga papo kwa papo. Miongoni mwa mabondia waliojaza umati wa watu hii leo ni Ramadhani Shauri ambaye ametoa tambo zake dhidi ya mpinzani wake Idi Pialali, huku mashabiki wakitaka pambano hilo lipigwe hii leo.
Weka. Weka tena. Mwamba Mabibo hapa naongea Ramadhani Shauri. Ningependa kuambia Tanzania na wale wangu tonga kwa maandalizi yangu anajua kocha peke yake, hakuna mtu mwingine anayejua. Nimekuja track nivue tupime weight, kesho tupigane Kinesi hapo. Nimeombea mashabiki wangu mechi Kinesi kwa sababu kule ni mbali, wote watauana njiani. Kila mtu atapata matokeo sio. Nimewekeni mechi Kinesi, sio promoter, mimi ndio nimemwambia promoter. Na tiketi kapunguza promoter kwa sababu ya Shauri Mawe. Weka. Weka tena. Tukutane Kinesi, sio kidimbwi tena.
Wanangu wa Bata, mimi naomba tupime uzito sasa hivi, kesho tupigane. Bondi wangu uko vizuri sana. Hata sasa hivi tumeandaa kipigo kinaitwa chanjo ya makalio. Msiangalie chanjo ya COVID. Hiki ni kipigo kinaitwa chanjo ya makalio. Tampatia pia hali makalio yawe madogo. Mimi nasemaje, tarehe 30 mbali. Tupime sasa hivi kiingilio 10,000, twendeni Kinesi. Wanangu twendeni. Twendeni. Mimi sina kuongea. Promoter, tupime uzito sasa hivi.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Oya Manzese, mikono juu. Oya. Kazi ndio hiyo imefika. Shauri mara kwanza kanikimbia. Hii ni mara ya pili. Naomba, naomba, naomba. Tarehe 30 asije akanikimbia. Hii ni mikwala kocha yake. Asije akakimbia. Huyu kashakuwa babu na anakuja kumalizia nyuti zake za umeme kwangu. Hatomaliza raundi. Namshukuru Captain Semunyu. Tujitokeze kwa wingi uwanja kwetu hapa hapa Kinesi. Karibuni tarehe 30 mwezi wa 10. Shauri asinikimbie. Asinikimbie tena Shauri mara pili. Nashukuru sana Tanzania.
Halo, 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 halo. Tumekimbiwa mara kwa mara nyingi sana, mabondia wa Dar es Salaam wengi wanakataa kucheza na bondia wetu Idi Pialali. Tumeanza Morogoro, tumepiga Sebatemba, tumepiga Deonjiku, tumepiga Twa Kiduku. Watu wote wakaanza kutukimbia. Dar es Salaam kila bondia tunayemtaka anakimbia, tunacheza na mabondia wa nje. Sasa imefikia hatua Shauri kaingia kwenye kamba, atajua mwenyewe. Kashaingia kwenye kamba hatotoka. Morogoro tumemaliza, sasa tunaanza kukata utepe mkoa wa Dar es Salaam. Tunapiga wote, kila atakayejitokeza tunapiga.
Kwa upande wake mwandaaji wa pambano Captain Selemani Semunyu amesema kwa kutambua mchango wa wadau, pambano hilo limehamishwa sasa kutoka katika fukwe za bahari Kidimbwi na kuletwa katika viwanja vya Kinesi Shekilango jijini Dar es Salaam.
Najua inawezekana wakawa wamesikia watu kwenye mitandao kwenye nini, wasijue uhalisia na zile fight zilivyo. Kwa hiyo hii tumewaita hapa ili kuwadhihirishia kwamba hii fight ya tarehe 30 mwezi wa 10 ipo na mabondia ambao watapigana ni hawa ambao wao wamewaona. Na kiukweli kwa idadi kubwa ya watu ambao wamefika hapa na shangwe ambazo tumeziona hapa inaashiria wazi kabisa kwamba wamefarijika na wanafurahia hawa kuja. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wadhamini mbalimbali wajitokeze kwenye hii fight, kwani ni fight ambayo imepokelewa hata kabla haijafanyika. Watu wameipenda, watu wameikubali. Leo ilikuwa ni kutambulisha mabondia tu, lakini muona idadi ya watu ambao wamekuja. Je, siku ya fight kwa hiyo inaashiria kwamba tutakuwa na fight nzuri.
Aidha amesema Peak Time Media inawapa nafasi mashabiki wa masumbwi kuchagua kile wanachokihitaji, huku akiwakaribisha wadhamini mbalimbali kusapoti pambano hilo la aina yake.
Sasa hivi kwa sababu ya maombi ya mashabiki wetu wameomba kwamba Kidimbwi kuna umbali na kuna vitu vingine vingi ambavyo vinawalenga wao.
Na hii ni Dar Boxing Derby, ni fight ambayo tunaitarajia kwamba crowd yake ni ya watu fulani. Kwa hiyo tumerejesha Kinesi na itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 10, na main card ni Ramadhani Shauri na Idi Pialali. Under card ni Francis Meyusho na Adam Kipenga, lakini pia na fight nyingine nyingi ambazo zinafuata chini ikiwemo mabondia kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wakiongozwa na Selemani.
Mabondia wengine waliotambulishwa ni Selemani Kidunda, Ismail Galiatano, George Bonabucha, Halima Vunjabei, Hassan Ndonga, James Kibazange na Ramazani Idi, huku wale wakata utepe wa siku hiyo Francis Miyeyusho na Adam Kipenga nao ndani. Mtazamaji wa Medani TV, hayo ndio yale machache ambayo yamejiri hii leo katika viwanja vya Las Vegas. Endelea kufuatilia Medani TV kwa yale mazuri ambayo tunakuandalia. Mimi naitwa Victor Dennis.